Yesu nipe funguo, Baba nipe funguo, Yesu nipe funguo kwa huduma yangu. Yesu nipe funguo, Baba nipe funguo, naomba nipe funguo kwa maisha yangu. Nipe funguo Baba, nipe funguo Yawe, oh, naomba funguo. Naamka asubuhi, naenda tafuta riziki, naondoka, naenda tafuta riziki ili niwalishe ndugu na jamaa zangu. Nikifika milango imefungwa, nikifika milango imefungwa. Naomba funguo, Yesu nipe funguo, nipe funguo, nipe funguo, nipe funguo. Mwenyewe nimeshindwa Bwana, nipe maisha yangu, nataka kwenda mbele, nimefika mwisho, nipe funguo, nipe kushinda haya Bwana, nipe maisha yangu. Nimetoka mbali mimi, nimejitahidi sana mimi, nimejitahidi sana kuyashinda haya magumu, nimekimbia sana mimi, nimetembea sana mimi Baba, imefika wakati sasa nimechoka, miguu yangu imelegea, nimekosa nguvu, maana nilifikiri hapa utakuwa mwisho wangu, kumbe bado safari ninayo, kumbe bado natakiwa kuendelea. Nipe funguo ili nifike pale, nipe funguo. Milango ya pale yote imefungwa, nipe funguo. Baba, nipe funguo, naomba nipe funguo, nipe funguo, nipe funguo kwa maisha yangu, usiniache niteseke. Baba, nipe funguo, nipe funguo, nipe funguo, nipe funguo maisha yangu. Hela ya kodi nimelemewa, nyumba nimefungiwa, marafiki wananicheka, nimekosa tumaini, nimekosa msaada, msaada wangu watoka wapi Baba? Kupitia kwa moto nimepitia mie, kama ni gharama nimelipa mie, kupitia kwa moto nimepitia mie. Oh, kama ni gharama nimelipa mie. Oh, Yesu nipe funguo, Baba nipe funguo, nipe funguo, nataka kushinda, nipe funguo, lakini naomba nipe funguo, Baba, maisha yangu naomba nisikie Bwana, mimi nakusubiri Baba, nitaomba nipe funguo, Baba, maisha yangu. Baba, wewe ni tabibu, ganga jeraha zangu, moyo unalia, mimi nakusubiri, hatua zangu ni fupi, siwezi kwenda mwenyewe Baba, siwezi bila wewe, oh. Siwezi bila wewe, Naomba nipe funguo, naomba nipe funguo kwa maisha yangu, usiniache niteseke. Nipe funguo, nipe funguo, nipe funguo, nipe funguo, naomba nipe funguo kwa maisha yangu. Yesu nipe funguo, Baba nipe funguo, Yesu nipe funguo kwa huduma yangu. Yesu nipe funguo, Baba nipe funguo, naomba nipe funguo kwa maisha yangu. Nipe funguo Baba, nipe funguo Yawe, oh, naomba funguo. Naamka asubuhi, naenda tafuta riziki, naondoka, naenda tafuta riziki ili niwalishe ndugu na jamaa zangu. Nikifika milango imefungwa, nikifika milango imefungwa. Oh, naomba funguo Yesu, nipe funguo. Funguo, mwenyewe nimeshindwa, nipe maisha yangu, nataka kwenda mbele, nipe funguo, nimefika mwisho, nipe funguo, nipe kushinda haya Bwana, nipe maisha yangu. Nimetoka mbali mimi, nimejitahidi sana mimi, nimejitahidi sana kuyashinda haya magumu, nimekimbia sana mimi, nimetembea sana mimi Baba, nimefika wakati sasa nimechoka, miguu yangu imelegea, nimekosa nguvu, maana nilifikiri hapa utakuwa mwisho wangu, kumbe bado safari ninayo, kumbe bado natakiwa kuendelea. Ili nifike pale milango ya pale yote imefungwa.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Wacha tuamini na tuombe kwa ajili ya ibada hii na itakuwa ni ya baraka. Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kuheshimu na kuinua mfalme na kuabudu Bwana jioni ya leo. Umekuwa mwema Jehova, umetuunganisha tena wakati huu Jehova. Tunaomba rehema zako na neema yako mahali hapa Jehova. Tunaomba kibali chako mfalme jioni ya leo Bwana. Katika ibada hii Yesu, jioni ya leo tukuone mfalme ukitenda kwa utukufu wa jina lako. Bwana Yesu, wote Bwana wanaokusanyika mahali hapa, Yesu Kristo wabariki maisha yao, uwainue Jehova, uwalinde, watakase mfalme mwema katika jina la Yesu. Yeyote aliye dhaifu katika maisha yake, yeyote aliye dhaifu katika mwili wake, Baba yangu, rejesha amani, rejesha upendo, rejesha uhai na uzima ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu mfalme mtakatifu, ibada hii Bwana mikononi mwako, neno lako linapokuja Bwana juu ya watu wako, wabariki na uwainue katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na hata kuamini. Amen. Amen.
Amen.
May God bless you so much. Mungu awabariki wote.
ambao mmeunganika nami jioni ya leo. Yesu ni mwema kila siku na kila saa, ndiposa ameniunganisha pamoja nanyi jioni ya leo, kwa maana yeye ndiye aliyetupa ulinzi huu na ametupa afya na ametupa uwezo tena wa kuunganika pamoja nanyi jioni ya leo. Nawakaribisha sana wote. Nimeona dadangu kutoka Tanzania, Mungu akubariki sana pale Tanzania. Nimeona kuna Maureen Barasa, Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Na wote ambao mnanitazama, naamini ya kwamba njooni katika ibada hii kwa ajili ya tuseme na Bwana, na Mungu atujalie neema na atupe kibali na atuwezeshe kwa kila jambo. Mungu wetu ni mwaminifu kila wakati na kila saa, ndiposa tunamuita yeye kila wakati ili awe upande wetu. Najua sisi sote tuko katika safari ya kumtafuta Mungu, lakini tunapokuwa na Mungu karibu hutusaidia katika maisha yetu na anatuelekeza. Mungu ndiye anayetuwezesha kuona siku ya leo. Mungu ndiye anayetuwezesha kufika wakati huu. Ni neema yake tu. Hata mimi niliyeko mbele yenu siku ya leo, sio kwa nguvu zangu wala mawazo yangu wala fikra zangu, bali nasema ya kwamba ni neema yake tu kwa ajili ya mimi kusimama mbele yenu, kwa maana mimi nilikuwa mtu bure, sikuwa ninastahili, sikuwa nafaa, lakini leo hii Mungu amenifanya kuwa mtu, amenifanya kuwa chombo mbele zenu. Ndiposa nawatangazia habari hii ikisema ya kwamba Mungu anawapenda na anawahitaji sana katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki wote ambao mnaingia. Mungu awabariki wote ambao mmekusanyika katika ibada hii na wote ambao mnatamani sana kuunganika nami. Mungu anawakaribisha sana na Mungu anawabariki katika jina la Yesu Kristo. Ninawashukuru sana wote ambao mmekuwa pamoja nami tangu nilipoanza ibada hii hapa TikTok. Kuna watu ambao wamebarikiwa sana na kuna watu ambao wamefunguliwa, na naamini ya kwamba wewe unayepita mahali hapa, Mungu akufungue, ufanyike above only, ufanyike nyota kisichozimwa, ufanyike jua ambacho hakuna kitu kinaweza zima, ufanyike nyota kwenu ambapo hakuna yeyote anaye uwezo wa kuzima nyota yako. Ukuwe above only kama Yusufu. Yusufu nyota yake ilikuwa inang'aa sana. Maandiko inasema ya kwamba na watu hata wa jamii wake walimkataa, ndugu zake wakamkataa, wakapanga njama kwa ajili ya kumuua Yusufu, lakini wakasema sio vema kumwaga damu ya ndugu yetu, lakini tumuuze. Kwa maana unapokuwa na nyota, nyota inasumbua watu wako, nyota inasumbua watu wa mji wenu, nyota inasumbua watu kazini kwako, kwa maana kile ambacho kiko ndani yako ni kikubwa zaidi yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana mahali mliko, ufanyike baraka kwenu na ufanyike baraka katika ibada hii, in Jesus mighty name. Amen. Amen. Siku ya leo nina furaha sana ninapowaona watu wa Mungu mkiwa na afya, mkiwa na uzima. Nina furaha sana katika maisha yangu na nina furaha sana kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Sihubiri Injili, sihubiri dini yoyote, bali nahubiri tu Injili ya Kristo, kwa maana hii Injili ndiyo iliyotuweka uhai, ndiyo imetupa uzima. Kwa neno tu la Mungu imetufanya tuwe wazima siku ya leo, wala sio nguvu zetu wala fikra zetu wala mali ambazo tuko nazo wala chochote ambacho tuko nazo, bali ni Mungu aliye juu ndiye aliyetuwezesha kufika mahali hapa. Amen. Karibuni sana katika ibada hii na itakuwa ni ya baraka sana kwako. Thank you so much, Immaculate Muko. Hi too. May God bless you so much. Toto 016, thank you so much. Hi too. Faith Chebet, thank you so much. Mary Mamtula, may God bless you so much. Nazidi kukuombea my sister, every day I pray for you. May God bless you so much.
Pale Tanzania. Mungu akubariki pale Dar es Salaam in Jesus name. Anaitwa ZP. Thank you so much ZP for joining us. Thank you so much. Lilian Nyaboke, may God bless you so much Lilian. May God do you good. Mary, thank you so much for your likes. Thank you. May God bless you so much. May God bless you. May God bless you so much. Yusa, thank you so much. May God bless you so much. Then kuna huyu anaitwa nani? Maggie, thank you so much. Kuna Sui Roba, thank you so much. Thank you so much. Kuna Maureen Barasa, hi too. Thank you so much. Maureen, thank you for your likes. May God bless you so much. Thank you so much, Maureen. May God bless you so much. Soldier of Chile, thank you so much. May God bless you. May God bless you so much. May God bless you so much. Thank you, Maureen Barasa. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Mary, thank you so much for your likes. May God bless you. May God bless you. May God bless you. May God do you good. Abigail, may God bless you so much. Nora Akelo, hi too. Thank you so much. May God bless you so much, my sister Nora. Be blessed wherever you are. Gordon, thank you so much for joining. Thank you, Gordon. Thank you, Naomi. You're most welcome. Mama T Kids, thank you so much. Jose Ajos, thank you so much, Jose. May God bless you so much. Naomi, hi too. Thank you. Jenny, hi too. In Saudi Arabia. May God bless you so much in Saudi Arabia. May God bless you so much, John, Joan. Thank you, Naomi, for your likes. May God bless you so much. In Jesus' name. Okay. Naenda kuhubiri injili ya Kristo. Naenda kuhubiri injili hii. Naamini ya kwamba injili hii itakusaidia wewe na itakufungua katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Kuna Shiki Babes, thank you so much. Kuna Yusa, may God bless you so much. Thank you. Naona watu wanaingia wengi. Mungu awabariki wote, awabariki, awabariki, awabariki. Amen. Ibada hii ni ya neema kweli. Hakika ibada hii ni ya neema kweli. Amen. Naenda kusoma katika kitabu cha Marko 9, Marko mlango wa 9 mstari wa 36, kuanzia mstari wa 36 na kuendelea. Lydia Kariuki, thank you so much. Judy, thank you so much. Bahati, thank you. May God bless you so much, Bahati. Hi too. Thank you. Felicia, thank you so much. May God bless you so much. Thank you. You are most welcome. You are most welcome. You are most welcome. Thank you so much. Thank you. Thank you. May God bless you. May God bless you. Eunice Daisy, thank you so much. Mary, thank you for joining. Eric Mwendwa, thank you so much. Thank you. Eric Mwendwa, you're welcome. Amen. Amen. Naenda kusoma katika kitabu cha Marko 9 mlango wa mstari ule wa 36 na kuendelea. Maandiko yanasema hivi: akatoa kitoto akamweka katikati yao, Akamkumbatia akamwambia, mtu akimpokea mtoto mmoja wa namna hii kwa jina langu, anipokee mimi,
Nakuja namalizia. Nakuja namalizia.
anipokee mimi.
Nakuja namalizia ibada.
Na mtu akinipokea mimi, humpokea si mimi, bali yeye aliyenituma. Yohana akamjibu akamwambia, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako, ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akiweza mara kunenea mabaya, kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Kwa kuwa yeyote atakayewaonyesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amini nawaambieni, hatakosa thawabu yake. Na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waaminio, afadhali afungwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama hujasikia maandiko hii ya Mungu, inatoka katika kitabu cha Marko, kitabu kile cha Marko 9 mstari ule wa 36 hadi 30 hadi 44. Kwa wakati wako utasoma na itakuwa ni ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba unapompokea mtoto, unapompokea yule mtu aliye chini ama yuko chini zaidi ya wewe, labda Mungu amekupa neema, wewe ni mtu fulani katika maisha, lakini Mungu amekupa ile neema ya kutambua ya kwamba kuna Mungu awezaye. Yohana anamuuliza mwalimu Yesu Kristo, anamwambia Mwalimu, tulikutana na mtu akitoa pepo kwa jina lako. Yesu akamwambia kwamba usimkataze mtu huyo, kwa maana jina ambalo tumepewa ni jina la Yesu Kristo, ambalo jina liko juu ya majina yote, ambaye jina ambalo linaleta uzima katika maisha yako, jina ambalo linaleta uhai ndani yako, jina ambalo linakupa biashara, jina ambalo linakupa uhai, jina ambalo linakupa ndoa, katika jina la Yesu Kristo. Hilo ndio jina ambalo Mungu ametupa. Yesu Kristo akasema, akamwambia Yohana ya kwamba usimkataze mtu huo. Ikiwa mtu huo anafanya kulingana na mapenzi yetu, anapaswa, huyo mtu ni ndugu yetu. Ndiposa unapoona wakati huu wachungaji wanapigana vita wao kwa wao, na hao ni watu ni wa ndugu moja, lakini wanapigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Hatufai sisi ndugu kupigana. Wewe kama ni ndugu, unapojipiga, hebu chukua mfano, jipige kichwa chako. Mimi nasikia uchungu, napojipiga kichwa changu nasikia uchungu. Ni kwa nini nimpige ndugu yangu ambaye tunaabudu na yeye Mungu mmoja, ambaye tunaabudu jina moja, ambaye ni Yesu Kristo? Dini isije ikatugawanywa na Kristo. Dini zetu isije ikakugawanya wewe na Kristo. Sisi ni watu wa mwili moja, sisi ni watu wa baba moja. Tunapaswa kuonyesha mfano wa Yesu Kristo. Tunapaswa kuonyesha mfano ya watu ambao walifuatana na Mungu. Hatufai kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunafaa kwenda katika mwelekeo wa Mungu na tuone mkono wa Mungu akitenda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninapojipiga ama ninapojichuna, ninasikia uchungu. Je, nitaanzaje kumpiga ndugu yangu vita?
Nitaanzaje kumtakia mabaya ndugu yangu? Ni lazima labda una kasoro katika maisha yako, labda una kasoro, labda huduma unayefanya si huduma ya Mungu wala si huduma ya kweli. Lakini iwapo unatangaza huduma ya kweli ama ibada ya kweli, inapaswa ya kwamba tushikane mkono ili shetani asije akaingia katika madhabahu, ili shetani asipate nafasi kuingia madhabahuni pa Mungu, kuingia katika nyumba ya Mungu. Kwa maana wakati huu tunapoongea, madhabahu mengi yamechafuliwa na nguvu za giza zimeingia katika madhabahu. Wameleta mambo ya unajisi katika madhabahu. Wengine wanabaka waume, wengine wanabaka watoto makanisani, kwa maana shetani ametawala na amepata mwanya ndani ya kanisa na ameingia kuivuruga kanisa katika jina la Yesu. Lakini leo hii Yesu Kristo atende jambo kwa maisha yako in the mighty name of Jesus. Tusimruhusu shetani aingie ndani yetu. Tusimpe shetani nafasi kwa ajili ya kuvuruga maisha yetu. Balaki anamwambia Balaamu, nilaanie hao. Haleluya. Balaki anamwambia Balaamu, nilaanie hao, kwa maana wana nguvu kuniliko mimi. Lakini wewe unapolaani mtu analaaniwa, na unapombariki mtu anabarikiwa. Kwa maana maneno ya kinywa yana nguvu. Haya maneno ambayo tunayanena yana nguvu na yana uzima. Ninapokuambia upone katika jina la Yesu, haya maneno tu yana nguvu kwa ajili ya maisha yako. Yana uwezo wa kukufungua wakati wowote ambao unafaa, in the mighty name of Jesus. Katika maisha yako, maneno yanayotoka ndani ya kinywa cha mtumishi yana uhai na yana nguvu. Unaposoma katika kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya, nikwambie jinsi maneno yana uhai. Kitabu kile cha Isaya, maandiko yanasema hivi, Isaya, kitabu cha Isaya 61, kitabu cha Isaya 61 inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wenye wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kiasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote walio. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ambayo yanatoka ndani ya kinywa cha mtumishi yana uhai ndani ya maisha yako. Maandiko yanasema hivi, chochote ambacho kitafungwa duniani na hata mbinguni kimefungwa, na chochote ambacho kitafunguliwa duniani na hata mbinguni kimefunguliwa. Ina maana ya kwamba chochote ambacho mtumishi ataitabiri ndani ya maisha yako, iwapo mtumishi atatabiri ya kuwa nenda ufanikiwe, hiyo tu inatosha. Nikisema nenda ufanikiwe, hiyo tu inatosha. Neno moja tu inatosha kwa ajili ya maisha yako, na unafunguliwa na Mungu pia mbinguni ameifungua milango yako na madirisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza leo, chochote kilichofunga maisha yako kifunguliwe katika jina la Yesu. Shetani asije akapata nafasi ndani yako, usije ukalishwa vyakula na mapepo usiku katika jina la Yesu. Hiyo roho ing'olewe kwako na ukupe uzima in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Popote Yesu alikuwa anatembea, Alikuwa anatenda miujiza na ishara kila siku, kila wakati alipokuwa akitembea. Yesu alikuwa anatenda miujiza na ishara, na maandiko yanasema ya kwamba na ishara hizi zitaambatana na waaminio. Hizi ishara ama hili maneno ambayo natoa ama unabii ambaye nakupatia yataandamana na yule mtu ambaye atakayeamini neno la Mungu. Maandiko yanasema hivi, na ishara hizi zitaambatana na wale ambao waaminio peke yake. Iwapo wewe unatamani kufunguliwa na una imani, itakuwa ni kama debe jerrycan, unapopiga hivi na haina kitu, iko empty, haina chochote. Kwa sababu unapopewa kakitu kidogo hivi, niliambia Mungu juzi, ukinipa neema kidogo hivi, nitavuruga injili mpaka watu wa mataifa waseme ya kwamba huyu mtu amechanganyikiwa, lakini ni Yesu Kristo aliyeniita, aliyenituma kwa ajili ya neno la uzima katika maisha yako, in the mighty name of Jesus. Waliosema hutafunguliwa, leo hii natabiria kwamba kwa maisha yako ufunguliwe katika jina la Yesu. Waliosema hutaishi, leo hii uishi katika jina la Yesu.
Amen. Nitaishi Baba.
Waliosema umelaniwa, leo hii Yesu Kristo akufungue katika jina la Yesu. Waliosema ya kwamba hautahudumu, ibada yako inuliwe kimataifa in the mighty name of Jesus.
Oh, hallelujah.
Uinuliwe juu sana in the name of Jesus.
Amen. Yes.
Hallelujah. Waliosema utakuwa ombaomba, waliosema ya kwamba wewe ndio utakaye kuwa wa kuomba, ama wewe ndio utakayeitwa mazishini kwa ajili ya upishi, wewe hautaitwa mazishini kwa ajili ya upishi, bali wewe utakuwa mtu wa kukaa na wale watu wa high level, wale watu ambao wako juu. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango chako si cha kawaida. Yeyote aliyeunganika katika madhabahu haya, amini ya kwamba wewe si mtu wa kawaida na ibada hii sio ya kawaida ndani yako.
Amen.
Nilipoanza ibada hii nilisema ya kwamba leo Mungu anaenda kufungua mtu katika jina la Yesu. Hizo ndoto ambazo unaziota, ndoto mbaya inayokutesa inakuachilia leo in the mighty name of Jesus.
Amen.
Hizo ndoto
Amen.
Yes.
zinakuachilia na unafunguliwa leo katika jina la Yesu. Wewe unayeota unalishwa nyama usiku na watu waliokufa, unakula miili ya watu waliokufa, leo hii Yesu Kristo akuondolee hizo ndoto in the mighty name of Jesus, na Roho Mtakatifu atue ndani yako, akupe uzima na akupe uhai in the name of Jesus.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Hatutaleta mzaha katika neno la Mungu. Wanaosema ya kwamba haiwezekani kwako, leo hii Yesu Kristo anaiweza, anaweza badilisha maisha yako siku ya leo. Historia yako inaenda kubadilishwa katika jina la Yesu.
Amen.
Waliosema hutafanikiwa, ninatabiri ya kwamba neno hili ndani yako na litimie katika jina la Yesu Kristo.
Amina Baba.
Maisha yako yatainuliwa kwa viwango vya juu. You are above only, above only, above only in the mighty name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hatutamruhusu shetani kuingilia kazi zetu. Hatutaruhusu shetani kuingia madhabahuni pa Mungu. Hatutaruhusu shetani kuteka nyara mawazo yetu na fahamu zetu. Mupeni Yesu Kristo moyo wenu, mupeni Yesu Kristo maisha yenu, na ashughulike katika maisha yako, na atende miujiza na ishara in the name of Jesus.
Mm. Amina.
Wewe uliolewa na ukatoka kwa ndoa kwa sababu roho ya kukataliwa iliingia ndani yako, kwa sababu roho ya divorce iliingia ndani yako, kwa maana wazazi wako hawakuwa katika ndoa, na wewe pia umeingia katika ndoa na ukatoka katika hiyo ndoa. Leo hii Yesu Kristo akupe ndoa ya heshima in the name of Jesus.
Amen. Yes.
Yesu Kristo akupe ndoa ya heshima in the mighty name of Jesus.
Amen.
Wewe unayepigana kwa vita, kwa ndoa kila mara, ndoa yako haina amani, ni vita kila mara. Natabiri neno hili kwako na ilitimie in the name of Jesus.
Leo ni tarehe 7.
Amen. Amen.
Amani kwako. Mume wako anapokuja kwa nyumba yako akupokee, akuite majina yote ambaye hajawahi kuita, in the name of Jesus.
Amen.
Kwa maana Bwana amerejesha ndoa yako katika neno ambalo lina nguvu. Natamani ya kwamba ninapoomba ombi hili kwako na litimie, na Mungu akuguze katika jina la Yesu Kristo.
Amina Baba.
Haleluya. Mtu huenda katika madhabahu ya giza kwa ajili ya kuchukua ndoa yako. Wewe umeolewa, mtu mwingine anatokea wapi anakuja kuchukua ndoa yako?
Kweli.
Anatokea pande gani? Kuwa shujaa katika ndoa yako. Maandiko yanasema ya kwamba ikiwa unamwamini Mungu usiogope. Maandiko Mungu anamwambia Joshua, usiogope, nitakuwa pamoja nawe mahali popote utakapokanyaga, nitavuka mbele zako. Na naamini ya kwamba Mungu ameagiza malaika atavuka mbele yako na atakutengeneza katika ndoa yako, atakufinyanga katika ndoa yako. Utaimarika kama mwanamke mwenye ndoa, mwenye heshima. Watu watakapoingia katika nyumba yako wanaheshimu ndoa yako, kwa maana ndoa yako ni ndoa ya heshima na ndoa iliyobarikiwa, in the mighty name of Jesus. Kwa maana Yesu anapokuwa ndani yako hakuna jambo lolote litakalo kushinda. Hakuna kitu ambacho kitakuzuia. Chochote ambacho utakihitaji Bwana atatenda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naposoma katika kitabu cha Zaburi, kitabu kile cha Zaburi 91, maandiko yanasema ya kwamba atakuagizia malaika, atakuagizia malaika. Huyu Mungu ambaye ninamhubiri, huyu Yesu naye ninamhubiri, atakuagizia malaika wake in the mighty name of Jesus. Haleluya. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Zaburi, Psalms chapter number 9, chapter number 91, kitabu cha Zaburi 91 mstari ule wa 11 na 12 inasema hivi: kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mungu atakuangazia malaika wakulinde kwa ndoa yako, wakulinde kwa kazi yako, wakulinde kwa biashara yako, wakulinde kwa fedha zako ambazo unazishika katika jina la Yesu. Hautafilisika bali utainuliwa kwa viwango vya juu in the mighty name of Jesus. Chochote ambacho utakishika kitainuliwa na kitasongeshwa kwa hatua nyingine in the name of Jesus. Hallelujah. Mahali popote uliko, inua mikono juu, ambia, sema neno hili, rudia maneno haya, sema: Yesu, sitaishi maisha ya kung'ang'ana katika ndoa yangu, bali mimi ni mshindi na malaika wako uko juu yangu, in the name of Jesus.
Yesu, naishi maisha bali mimi malaika wako yuko in the name of Jesus.
Mstari wa 12 nasema hivi: na mkononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Hautajikwaa unapokuwa na malaika, malaika wanapokuwa na wewe, hakuna mahali popote utakapoingia na ujikwae katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chochote kilichokula wazazi wenu haitawakula nyinyi in the name of Jesus. Iwapo ulifukuzwa kanisani kwa ajili ya vitu ambavyo ama kwa ajili ya huduma yako, Mungu akupe huduma ambacho hakuna mchungaji yeyote anaweza tikisa huduma yako In the name of Jesus. Akupe, akufungue, akupe anga tofauti na wengine, akupe neema tofauti na wengine. Huduma yako ikiwa wewe ni mwimbaji, Mungu akupe huduma tofauti na wengine in the name of Jesus.
Amen.
Mungu akupe huduma tofauti na wengine in the name of Jesus.
Oh.
Unapoimba tu neno moja tu, unapoimba tu nyimbo moja tu, mapepo yanang'olewa kwa watu in the name of Jesus.
Amina.
Hata usipoimba tu, lakini unaimba ndani ya moyo. Hata kanisani unapoenda, usipopewa nafasi ya kuimba, lakini ndani ya moyo wako unapoimba, mapepo yanachipuka kwa watu, inatoka tu, magonjwa yanatoweka kwa watu. Mtu aliyekuwa na kansa anapona tu, kwa sababu unaimba ndani ya moyo. Maandiko yanasema ya kwamba katika maabudu na sifa, Mungu hupatikana ndani ya maabudu na sifa. Unapoabudu Mungu kutoka ndani ya moyo, mapepo mengine yanatoka tu, yanatoka pasipo maombi, kwa maana mahali aliko kuna nguvu ambazo zinaonekana sicho cha kawaida. In the name of Jesus, Mungu akupe huduma tofauti na wengine na akupe neema kisicho cha kawaida in the name of Jesus. Usijiwekee kiwango katika huduma yako. Usifananishe huduma yako na mwingine. Usiseme ya kwamba nataka kuimba kama mwingine, kama huyu. Usiseme ya kwamba nataka kuimba kama Mata. Usiseme nataka kuimba kama Bon Mwaitege. Usiseme nataka kuimba kama Sifaeli Mwaboka. Usiseme nataka kuimba kama Rose Muhando. Mungu akupe neema tofauti na hao wengine ambao walikuwa pamoja, hao wengine ambao walikuwa waone kuna utofauti katika injili ya Kristo. Kuna utofauti na ile ambacho ibada ambayo unaimba ama maabudu ama sifa ambayo unaimba ama nyimbo unaimba, iwe ni nyimbo ya kumtukuza Mungu. Haleluya! Usiimbe nyimbo kwa ajili ya watu washangilie nyimbo zako. Imba nyimbo kwa ajili ya kumtukuza Mungu aliye juu, na Mungu atakuinua na atakukutanisha na watu ambao watakulea kama mtoto, watakulea kama mtoto in the name of Jesus.
Amina. Kweli.
Chochote ambacho utakihitaji, Bwana anatumanisha watu wanakupa in the name of Jesus.
Mm. Mm.
Usiimbe kwa ajili ya watu wakujue, usiimbe kwa ajili watu wakutambue.
Mm. Mm.
Imba kwa ajili Mungu akujue ni nini ambacho ameweka ndani yako, ajue mwanangu, nilikutuma na nyimbo za kumsifu Bwana.
Kweli. Kweli.
Mungu anaposifiwa na mtu anaguswa, anasema ya kwamba natamani kukubariki, na si yeye anayesema nataka kubariki, ni Mungu anayemtuma yeye akubariki in the name of Jesus. Tunaposema ya kwamba Mungu mume wa wajane, baba wa yatima, Mungu tumana mtu, Mungu hakuji mwenyewe.
Amen. Amen.
Haleluya, tunaelewana watu wa Mungu?
Oh, wow.
Mungu hutumana mtu.
Amen. Mm.
Mungu tukisema ya kwamba tunaombea mayatima, tunaombea wajane,
Amina.
Mungu hutumia mtu kuonana na huyu mjane. Mungu hutumia mtu kuchukua hao orphanage.
Amen.
Haleluya. Mtu anatokea tu ghafla tu anakuinua katika huduma yako, anasema ya kwamba nilikuwa kanisa fulani nikakuona ukihudumu, yale maneno ambayo ulikuwa unasema pale katika uimbaji yaliniguza na yaliniponya, yaliondoa kansa, yaliondoa HIV ndani yangu, yaliondoa kifafa ndani yangu, yameniweka huru.
Amina. Oh.
Na mimi nataka nikubariki na gari hii, nataka nikubariki na hii pesa, nataka nikubariki na hii kampuni.
Amina. Amina.
Sio nini, lakini ni Mungu aliye ndani yako ndiye amekuinua katikati ya mataifa na katikati ya waliomtambua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yao.
Hallelujah. Amen. Oh, amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu akupe kitu cha tofauti. Usitamani huduma ya mtu. Kila mtu kwenye Biblia amepewa huduma yake. Haleluya.
Mm.
Na hata wewe umepewa huduma yako.
Mm.
Huduma yako haifanani na yangu.
Huduma yako ni tofauti na yule mwingine. Huduma yako ni tofauti na yule nabii. Huduma yako wewe ni nabii tofauti katika maisha yako. Utakaposema tu neno moja kutoka kwa kinywa chako, pepo yanachipuka kutoka kule. Sio lazima uwekee mgonjwa mkono ndiye apone. Mgonjwa anapona kutoka kule. Kuna dada mmoja nilimwombea hapa TikTok, anaitwa Janet. Naamini ya kwamba ametoka, alikuwa hapa nasi katika ibada hii, ametoka. Huyo dada kama ananisikiliza, anaweza ingia atoe ushuhuda yake. Huyo dada nilimwomba kutoka Saudi Arabia, nilituma roho kwake kutoka hapa mpaka Saudi Arabia, kwa maana babake alikuwa ni mlevi chakara, hakuwa analala kwa nyumba, ni mtu wa kulala ndani ya mtaro. Lakini tulipoomba na yeye hapa TikTok, baba amefunguliwa, na hata anapoweka pombe kwa mdomo anatapika. Alilazwa. Niliambia Janet, baba yako atakapotumia pombe na alazwe, na ilifanyika hivyo. Baba akalazwa, na kuanzia hapo baba akasema ya kwamba nataka kumtafuta huyu Yesu Kristo anisaidie ili aniondoe kwa vitu vyote in the name of Jesus.
Amina.
Na wewe Mungu akupe kitu tofauti, kitu tofauti, kitu tofauti na wengine in the name of Jesus.
Amen. Mm. Amina.
Iwapo ndoa ya wengine na yumba yumba, na yako isije ikayumba yumba. Ndoa yako isimame imara in the name of Jesus.
Amina. Amina.
Iwapo yule anayekuchumbia hayuko serious na wewe, ninatuma roho kwako. Unaposema na yeye neno moja tu,
Amen.
anakaa na uaminifu moja, akisema ya kwamba ni wewe niliyekuchagua in Jesus name.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Usikubali kumkaribisha shetani ndani yako.
Mm.
Usikubali kumkaribisha shetani ndani yako,
Mm.
wala usipeane shetani nafasi. God is a spirit and the devil is a spirit.
Mm.
Mungu ni roho na shetani ni roho,
Mm.
na hizi vitu viwili vinafanya vitu sawa. Haleluya,
Mm.
vinafanya vitu kwa utofauti sana. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Unapoona mtu anapoota ndoto ya kuwa ako na spiritual husband ama spiritual wife, na huyu mtu ako katika wokovu, shetani hawezi kuja na spiritual wife ama spiritual husband, atatumia mnyama.
Mm.
Haleluya! Kwa sababu anajua wewe umeokoka na upendi hizi vitu.
Mm.
Mungu anatumia mnyama, shetani anatumia mnyama. Unamuona mbwa analala na mwenzake, na kumbe ni wewe ambaye umegeuzwa kama mbwa. Haleluya!
Mm.
Na mwili wako unaisha, hauna appetite na mume wako, mnakaa kukosana na mume wako, kwa sababu shetani ana njia mingi sana ya kuconfuse maisha yako.
Mm.
Shetani ana njia mingi sana ya kubadilisha mawazo yako. Haleluya!
Amen.
So unapoona kitu tofauti ndani yako, usimkubali shetani akutawale wala akuongoze in Jesus name.
Amina. Amina.
Amen.
Amen.
Natumai nimemalizia mahubiri yangu hapo siku ya leo. Naamini ya kwamba watu wa Mungu mmebarikiwa mahali mlipo.
Amen.
Naamini ya kwamba leo hii kuna mtu anafunguliwa leo katika jina la Yesu Kristo.
Sana. Amina.
Nataka kuongea na watu wa Mungu.
Amina.
Nataka kuongea na watu wa Mungu in the name of Jesus. Iwapo Iwapo kuna jambo ambalo unahitaji kwa Mungu jioni ya leo, anaenda kutenda maajabu kwako katika jina la Yesu.
Amina.
Na ibada hii hautasahau.
Amina.
Tarehe ya leo ikiwa ni tarehe 7, sijui ni tarehe 7 ama ni tarehe ngapi, hautajutia kwa maisha yako in the name of Jesus.
Amen.
Unaweza tuma prayer request yako hapo, nitaisoma. Poleni sana, sijakuwa nanyi kwa wiki zaidi ya 2, sijakuwa nanyi, na naamini ya kwamba mmenisamehe kwa sababu labda Mungu alikuwa ananiandaa kwa ajili ya kazi hii ya siku ya leo. Naamini ya kwamba mmenisamehe kwa maana sijakuwa nanyi, sijakuwa very serious nanyi hapa, na kuna wengi ambao wameniambia leo, mtumishi, tunateseka. Kuna dada mmoja hapa, naamini ya kwamba Mungu atakufungua leo Beti, Mungu leo atakuweka huru, sababu labda kukosa kwangu kuingia hapa inaleta matatizo kwako.
Amen. Amen.
Nitajaribu sana, nijaribu sana niingie kila wakati kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi, sababu Mungu amenituma kwa ajili yenu, na ninapotulia wengi wanaumia, wengi wanaumia. Watu wana imani tofauti tofauti, watu wana imani tofauti tofauti. Kuna ule mtu lazima aone mchungaji, na kuna ule mtu lazima mchungaji amwekelee mkono, na kuna yule mtu ambaye nikitamka tu neno, hata kwenye Biblia kuna mzee mmoja alikuja akamwambia Yesu, mtoto wangu ni mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia mtoto wangu ni mgonjwa, anaugua kifafa, yuko na mauti. Na yule mzee kwa maana alikuwa na imani akasema ya kwamba Yesu, ukisema tu neno naamini ya kwamba mtoto wangu atapona. Na Yesu akamwambia ya kwamba na imani yako imekuponya, nenda, mtoto yuko uhai. Alipofika mahali pale, masaa ya mchana, ilikuwa ni saa 7 mchana. Maandiko yanasema ya kwamba ilikuwa ni saa 7. Akawauliza wale watu, akapata watu wanafurahi, watu wameacha kulia, watu wameacha kulia, sasa wanafurahia mtoto amefufuka. Wakauliza, ule mzee akawauliza, Yesu akamwambia nenda mzee, mtoto wako yuko uhai. Alipoenda pale nyumbani akapata mtoto yuko mzima na watu wanashangilia. Wakauliza, huyu mtoto amepona kwa wakati gani? Kumbe ni ile saa ambale alikuwa anasema. Maandiko yanasema ya kwamba ni saa ile ile ambaye Yesu alikuwa anazungumza naye. Naamini ya kwamba leo hii ninapozungumza na wewe, Mungu atende maajabu kwako na akushangaze katika maisha yako in Jesus name. Amen.
Amen.
Nitajaribu sana na naomba sana mnisamehe, na naomba Mungu anisamehe iwapo naomba msamaha kwenu. Nisamehe, nisamehe, nisamehe. Na hata kama kuna yeyote aliyekukosea, msamehe, msamehe, mtoe kwenye roho yako. Ikawa mtu alikukwaza kwenye huduma, alikukwaza kwenye maisha, hata ikiwa ni uliachana na mme na mlikosana na yeye, msamehe na Mungu aanze na wewe maisha mapya in Jesus name. Amen. So nataka kusema na watu wa Mungu, unaweza tuma ujumbe wako hapo, nitaisoma. Nimeona ya Mary, Mungu akubariki. Anasema hivi: naomba uniguze, natamani kupata ndoa na mahusiano yangu yafikie. Naomba uniguze, natamani kupata ndoa ya mahusiano yangu yafikie ndoa. Je, huyu niliye naye sahihi? Amen. Takujibu Mary. Mungu nisaidie niinuke katika uimbaji. Amen. Amen. Na iwe hivyo kwako Mary. Umeomba kitu cha dhamana na kitu cha maana sana.
Kumtumikia Mungu ni kitu cha maana sana, na tamani sana nilikuwa nakwambia kwamba usiimbe kwa ajili ya kujionyesha, imba kutoka ndani ya moyo, na Mungu atakusaidia, atakuconnect na mtu ambaye atakuinua katika, atakupeleka katika hatua nyingine in Jesus name.
Natamani sana. Natamani sana. Amen.
Nitakuombea ndoa yako ipone. Na Mary, nataka nikuulize, je, huyu mume, mimi pia nakuuliza, umeniuliza swali na mimi pia nakuuliza swali, je, huyu mume ni wako? Mary? Bwana Yesu asifiwe Mary.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Okay. Iwapo kama ni mchumba wako,
Ni mchumba wangu baba, tuna miaka 2 sasa.
miaka 2,
Ndiyo.
ana miaka mingapi huyu mume wako?
Ana 36.
36.
Ndiyo.
Na wewe je?
32.
22.
32.
Okay. Kwa nini unashuku ndoa yako?
Be?
Kwa nini unashuku ndoa yako?
Ah, changamoto, vita vimekuwa ni vingi sana baba. Ninampenda sana lakini vita.
Vita ipi? Vita ipi? Unapigwa?
Hapana,
Nini mbaya?
simuelewi, ndio maana nikaja kwako nisaidie. Je, ni sahihi?
Mapenzi imepungua
Mhm. Kweli kabisa amepungua.
na jenereta iko sawa?
Yaani amepunguza, sio kama zamani.
Okay. Hii ndoa ni yako.
Amen. Asante.
Ndoa ni yako.
Amen.
Ndiposa nimekuambia kwamba ikiwa chakula ni chako,
Ndiyo.
usimruhusu nzige na parare na mandumandu wakaja kuanza kula chakula chako.
Amen. Baba, nisaidie nifanye nini baba yangu, ndio maana nimekuja kwako.
Jambo la kwanza, mume wako atafunguliwa.
Ah, asante Yesu, nafurahi sana. Asante Yesu.
Jambo la kwanza, mume wako atafunguliwa,
Amen.
na kila ambacho ulikuwa unatamani akufanyie atakufanyia katika jina la Yesu Kristo.
Amina, amina. Napokea baba, napokea kwa imani kubwa.
Mume wako anafanya kazi gani?
Sasa hivi yeye ni anafanya kazi ya kwenye kampuni moja ya mambo ya simu,
Oh, anauza simu ama anatengeneza simu?
anatengeneza
Simu mpya?
mpya zilizoharibika mpya.
Oh, tuseme ni fundi wa simu.
Ndio, ndio, ila alikuwa mwalimu akaacha. By professional ni mwalimu.
Mume wako si mtu mbaya.
Oh, amina.
Mume wako si mtu mbaya.
Ndio,
Ndoto zako ziko vipi?
nikiota usiku
Yes, yes,
nimekuwa nikifululiza sasa hivi, namwomba Mungu, naota nafanya mapenzi.
yes. Umeota hiyo ndoto kwa muda gani?
Nimefululiza sana mara nyingi.
Yes, ndio maana nimekuambia ya kwamba mume wako si mtu mbaya. Mume wako si mbaya na mume wako hanyi nje.
Ndio,
Kama anatembea nje, labda ni kuongea kwa sura tu.
ndio,
Lakini kufanya mapenzi na mke mwingine, mume wako sioni kama amefanya, bali ile roho iko ndani yako ndio inamfanya anakuwa mbali,
Ndiyo. Oh, baba naomba unisaidie mimi.
kwa sababu wewe tayari uko na mume wa kimapepo usiku, so hauna appetite. Unapolala unamgeukia mgongo na yeye pia anakugeukia mgongo. Ile spirit inafanya kazi, ina uzito, inawagawa kwa sababu haziendani hizo spirit haziendani.
Kweli.
Mume wako anakutamani, lakini wewe kwa sababu ya ile kitu ambacho unakifanya kinakufanya au mtamani, si ni kweli?
Nisaidie, nisaidie baba. Saa nyingine mi namtamani yeye, anakuwa ananiona kama mtu wa ajabu.
Yes, kwa sababu ya ile spirit ambayo iko ndani yako, sio yeye ana kasoro, ile spirit iko ndani yako, kwa sababu inamfanya wakati wewe unamhitaji, hiyo spirit imekuondokea.
Baba nisaidie,
Sasa umerudi normal, umerudi mtu wa kawaida. Sasa unamhitaji, then ile spirit iko ndani yenu.
nisaidie baba, nisaidie leo hii.
Huwa mkilala mnaangaliana ama migongo zimegeukiana?
Tunageuziana migongo,
Yes,
tunageuzana migongo.
yes, hiyo ndio kazi ya hiyo sana sana hiyo ndoto ya kufanya mapenzi inaleta divorce, inaleta spirit of divorce katika ndoa.
Kweli kabisa,
Kitu kinatokezea tu, mnaanza kugombana tu, vita tu, kitu kidogo tu, kitu ambacho hakina maana kinaleta vita mpaka inakuwa ni fujo kwa maisha yako.
kweli kweli kabisa, kweli baba, naomba unisaidie leo, imenichosha, nisaidie.
Kombolewe leo na ndoa yako ipone, na spiritual husband na spiritual wife atoweke kwenu na awaachilie in the mighty name of Jesus.
Amen,
Na Mungu ainue uimbaji wako na akupe mbegu nzuri ya uimbaji.
amen,
Utakapoimba tu hivi, mtu anafunguliwa, mtu anaponya.
amen,
Wachana na hizi nyimbo ambazo watu wanaziimba sasa hivi. Imba nyimbo zile za watu ambao naamini ya kwamba zamani ndio Mungu alikuwa sana. Kuna huyu mwimbaji mmoja alikuwa anaitwa kuna huyu mwimbaji mmoja alikuwa anaitwa Angela Chibalonza, nadhani ni Mtanzania, ni Mtanzania ama ni Mkongo?
amen baba, nina namba zangu nimeandika mwenyewe. Ndiyo, ni Mkongo, Mkongo.
Hakika huyo mama angekuwa duniani, wainjilisti wangechipuka wengi sana, waimbaji, wainjilisti, waimbaji wangechipuka sana, kwa sababu kuna kitu ambacho kilikuwa ndani yake, lakini shetani akapata nafasi ya kumnyang'anya maisha yake.
Amen, amen,
Naamini ya kwamba mahali aliko Mungu awe pamoja na yeye.
amen, amen.
Naamini mahali aliko hayuko mahali pabaya. Natamani sana wakati moja tutakapokutana na Baba nimuone Angela Chibalonza,
Amina baba,
kwa sababu alikuwa anaimba nyimbo na nyimbo cha Angela Chibalonza alipokuwa akitaka kushoot wimbo alikuwa anaenda kwanza kwa maombi, prayer and fasting. Prayer and fasting na kusaidia kubuild your spirit, inasaidia kuinua imani yako
amen,
unapokaa katika maombi na kufunga, inakusaidia katika huduma yako.
amen,
Maandiko inasema hivi, na katika kufunga na kuomba mtawaponya wagonjwa, mtawaguza wagonjwa na watapona.
amina,
Bwana Yesu asifiwe.
amen,
So my sister, leo hii Mungu akufungue na akuweke huru katika jina la Yesu.
amen, amen, amen,
Ndoa yako ipone, mume wako akurudie, umkumbatie mume wako.
amen, amen,
Ile mahusiano yenu ya zamani mkiwa wachanga kwenye ndoa yarudi vile vile katika jina la Yesu.
amen, amina.
Je, una watoto?
Mimi nina mtoto mmoja na yeye ana mtoto mmoja.
Wewe una mtoto mmoja kutoka wapi?
Tuliachana na mzazi mwenzangu,
Uliachana na
na mzazi mwanamume niliyezaa naye tuliachana.
Ulikuwa kwenye ndoa yake ama ulikuwa
Hatukuwa kwenye ndoa.
urafiki?
Eh.
So kwa bahati mbaya,
Tukashindwana tukaachana.
na sasa na huyu mume haona mtoto wake.
Hapana.
Yes.
Nitamani kwanza nipate ndoa ya madhabahuni ndo nizae. Nisikosee tena mara ya pili.
Sasa kwa saizi hauna mtoto na wewe na huyu mume
Ndiyo.
mnaishi naye
Tunaishi miaka 2 sasa.
miaka 2, hauna mtoto.
Ndiyo. Lakini natamani sana nipate mtoto.
Unatamani kupata mtoto?
Lakini niwe nimefunga ndoa. Ndo nachoombea sasa hivi ndoa.
Unataka mtoto, unataka ndoa ama unataka nini? Kitu kimoja hapa.
Nataka nipate mtoto ndani ya ndoa.
Kwani hii ndoa ambayo uko sio yako?
Hatukufunga ndoa kabisa, tunaishi tu pamoja bila ndoa.
My sister Mary, kufunga ndoa haimaanishi ya kwamba sasa nyinyi mtaishi watakatifu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na nipata kupata cheti cha serikali kuonyeshana ya kwamba hii ndoa ni halali
Ndiyo. Ndiyo.
haitakusaidia. Ni wengi wamefunga ndoa kwa makanisa, kwa madibao, lakini kesho yake wanaachana kwa sababu walipewa cheti, ile certificate.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Yes. Pokea simu kwanza,
Be?
pokea simu.
Halo baba.
Umemaliza?
Ndiyo.
Okay. Usitamani kufunga ndoa na kesho yake uombe talaka.
Ndiyo.
Mungu akupe ndoa.
Amen.
Cheti nzuri ya ndoa ni ya Mungu. Wachana na cheti cha wanadamu ambaye inasainiwa na wanadamu.
Amen.
Pokea watoto, nenda uwazae watoto wazuri in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Nenda uwalete watoto wazuri katika jina la Yesu Kristo.
Amina baba.
Na hizo ndoto zikuachilie in the mighty name of Jesus.
Amen.
Inua mikono yako juu na urudie maneno haya nyuma yangu.
Ndiyo. Baba, pia na mkono huu wa kushoto unanisumbua sasa hivi sana.
Tena nini tena?
Unakufa kufa ganzi juu tena nimeng'atwa na mdudu. Yaani mkono wa kushoto sasa hivi unasumbua sana.
Ule mkono niliyeombea
Ndiyo, unakufa ganzi sana sasa hivi. Unakuwa unachoma choma sana ganzi.
na kutetemeka,
Unatetemeka tetemeka.
si ulisema ya kwamba iliacha tena ilirudi?
Imerudi tena.
Yaani nitafanya uamuzi, nitakuwa katika ibada kila mara, kwa sababu sasa nimekaa wiki 2 bila kuhudumu, na watu wanateseka sana.
Ndiyo. Ndiyo baba.
Mungu anisaidie sana ili niweze nikuwe kila wakati, kwa sababu kuku anapoacha vifaranga vyake vinateseka.
Kweli baba.
Ni kweli. So Mary, nitafanya hivyo. Mungu inua mikono yako juu, inua mkono wako wa kulia, inua mkono wako wa kulia juu.
Amen. Tayari baba.
Rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
naja mbele zako,
naja mbele zako.
unisamehe dhambi
Unisamehe dhambi
na makosa,
na makosa.
futa jina langu
Ufute jina langu
kwa kitabu cha hukumu,
kwenye kitabu cha hukumu.
uniandike
Uniandike
kwa kitabu cha uzima.
kwa kitabu cha uzima.
Kuanzia leo
Kuanzia leo
nimeokoka
nimeokoka
na nimefunguliwa.
na nimefunguliwa.
Chochote ndani yangu
Chochote ndani yangu
kisicho chako Mungu
kisicho chako Mungu
kiondolewe
kiondolewe
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Roho ya talaka
Roho ya talaka
inayenitesa
inayonitesa
iniwachilie leo.
iniachilie leo.
Ndoto mbaya,
Ndoto mbaya,
kufa ganzi ndani ya mikono,
kufa ganzi ndani ya mikono,
hiyo roho ing'olewe katika jina la Yesu Kristo.
hiyo roho ing'olewe katika jina la Yesu Kristo.
Amini tu sasa in the name of Jesus.
Amen.
Amini tu in the mighty name of Jesus. Tunapoenda kuomba na wewe.
Amen.
Bwana Yesu mtakatifu, dada huyu Mary kutoka Tanzania, Yesu Kristo uliye juu, ponya ndoa yake, fungua maisha yake, chochote kilicho ndani yake kisicho cha Mungu kiondolewe in the mighty name of Jesus.
Amen.
Loose in the name of Jesus. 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 Out in the name of Jesus. Loose. Katika jina la Yesu Kristo, chochote kilicho ndani yako kiondolewe in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, waume wa kimapepo naomba naamuru ya kwamba muondoke in the name of Jesus. Mwachilie hii ndoa in the mighty name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Fashions in the mighty name of Jesus. Loose. I set you free. Body, spirit, mind, blood, in Jesus' name. Amen. Amen.
Amen.
Ndoa yako ipone,
Amen.
pokea watoto wazuri, anza maisha mazuri kwenye ndoa yako in the name of Jesus.
Amen, Baba. Amen. Amen.
Amen. Thank you so much, my sister. May God bless you so much.
Asante sana baba, nimefurahi sana leo.
Mungu akubariki Tanzania.
Amen.
Tanzania ibarikiwe Tanzania. Mungu aibariki Tanzania.
Amen. Amen.
Manabii na mitume wabarikiwe Tanzania, wanavyopokea sisi wa Kenya.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen baba, ubarikiwe pia.
Huwa nafurahia sana mnapopokea baba yetu Ezekiel pale Tanzania. Mungu awabariki sana.
Amen.
Yaani upendo ambao mko nao Tanzania, sijui kama ni upendo gani hiyo. Hamna unafiki ndani yenu.
Amina baba.
Nasikia tu, huwa nasikia kuna mitume na manabii sijui na kina. Hakika Mungu awabariki sana Tanzania.
Amina baba, mbarikiwe pia huko Kenya. Tunawapenda sana.
Mungu awabariki. Amen.
Sisi ni majirani, ni marafiki katika Yesu Kristo.
Amen. Jinsi rais wenu Samia Suluhu anapompokea baba wetu Ezekiel, nafurahia sana, nafurahia sana.
Amina. Amina.
Kama anasema mataifa yote ingekuwa kama Tanzania, hakika tungekuwa mbali katika huduma.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amen.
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 Thank you so much. Sister Naomi, Bwana Yesu asifiwe. Naomi.
Yes.
Nasikia.
Amen.
Yes, tumeongea mingi sana na Mary.
Imagine hata nimekuwa busy hadi sijasikia sikia vile vile.
Kumbe sisi tunahubiri huko, wewe uko busy huko.
Yeah.
Yes, umeshinda aje?
Nimeshinda poa nashukuru.
Asante. Biashara iko vipi?
Biashara iko sawa.
Yes.
Homa imeisha. Iko sawa.
Yes. Amen. Amen. Na mtoto amepona?
Eh, eh.
Amen. Amen. Naamini ya kwamba mmenisamehe kwa sababu ni muda mwingi sana sijakuwa hapa.
Eh.
Naamini ya kwamba mmenisamehe.
Tuko sawa. Imeeleweka.
Amen.
Amen.
Sasa nataka tu nikuombee
Mm.
napotamatisha ibada hii, nataka nikuombee. Nilikuwa nataka niombee Beti. Beti ametoka, ni kama ameshikika kikazi kidogo, inaeleweka, lakini nitamwombea
Yeah. Oh.
sababu jinsi tumeongea na yeye leo inahukumika ndani ya moyo. Kumbe nikitoka katika ibada nikiwacha ninyi mnateseka sana.
Yeah.
Nafanya uamuzi nzuri, niwe nanyi kila wakati, hata kama nitapata lisali moja ya kukua nanyi itakuwa ni ya baraka sana.
Yeah.
Nitajaribu sana kwa upande wangu, nitajaribu sana, nitaangalia hiyo njia vile tutaifanya in the name of Jesus.
Yeah. Amen.
Nataka tu kuomba na wewe.
Mm.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya dada huyu Naomi masaa haya.
Yes.
Ninapoingia online hajawahi kosa katika ibada hii.
Yes.
Bwana Yesu, katikati ya wale 10, 9 hawakuwemo, bali mmoja tu aliyekuja akashukuru. Katikati ya wengi Naomi amepatikana mahali hapa, in the name of Jesus. Baba, bariki dada huyu, madibao haya yambariki, madibao haya yamuinue, madibao haya yamfanikishe katika maisha yake, in the mighty name of Jesus. Chochote anachokihitaji kwa maisha yake, Yesu Kristo ukamupe kwa utukufu wa jina lako. Zaidi ya yote, Bwana Yesu ukambariki, ukamuinue in Jesus name. Amen.
Amen.
May God bless you so much, Naomi.
Amen.
Thank you so much. My brother Wilbur Mnyori, thank you. Thank you so much, my brother Wilbur. Asifiwe Yesu, Wilbur.
Asifiwe sana.
Amen. Karibu sana ndugu yangu, Mungu akubariki sana.
Amen. Nashukuru Pastor.
Amen. Nimefurahia, nimekuona hapa na moyo wangu ukafurahi sana kuona ndugu kama wewe umeunganika nami. Mungu akubariki mahali uliko. Uko maeneo gani?
Niko Kakamega.
Yes.
Yes sir.
Unafanya kazi gani Kakamega?
Fanya kazi ya usajili tu.
Unasajili nini?
Nasajili pikipiki.
Oh, unauza pikipiki?
Nafanya kwa wenye wanauza kazi ya usajili. Yaani nafanya na kampuni yenye nauza pikipiki.
Okay.
Ndio mtumishi.
Na maisha yako iko vipi?
Maisha yangu nashukuru tu Mungu kwa kila jambo. Siwezi lalamika.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Jambo ambalo umesema ni ya hekima. Mungu akupe hekima na maarifa kwa ajili ya hiyo neno, sababu maandiko huwa inasema ya kwamba tushukuru kwa kila jambo.
Amen.
Kila jambo inapotendeka chini ya jua kuna kusudi yake.
Kweli kabisa.
Mungu akubariki my brother,
Amen.
akubariki na kazi yako inuliwe tena katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho ulikuwa unakusudia kufanya, Mungu akupe in the name of Jesus.
Amen sir. Amen.
Natamani sana siku moja uniambia kwamba pastor, ulikuwa unaongea na mimi tu hivi hivi na hivi hivi tu, Mungu akanibariki.
Yes sir.
Nitafurahia sana, nitafurahia sana. Amen.
Nataka kutamatisha ibada hii, natamatisha ibada hii kwa masaa haya. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ndugu huyu Wilberforce, nakushukuru mtakatifu kwa ndugu huyu Wilber. Bariki maisha yake, umuinue kazini kwake, umlinde jinsi Bwana ulivyosema katika kitabu chako cha Zaburi 91 mlango ule wa 11 mstari wa 11, ukasema ya kwamba utamwandalia malaika wako juu yake.
Amen.
Bwana Yesu Kristo, malaika wako wamtangulie ndugu huyu kazini kwake, katika maisha yake. Chochote ambacho atakishika Bwana Yesu kifanikiwe katika jina la Yesu. Na zaidi ya yote Bwana Yesu abarikiwe na ainuliwe in the mighty name of Jesus. Baba, bariki maisha yake alikozaliwa Bwana Yesu, afanyike nyota, afanyike baraka katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. In Jesus' name, I believe and I pray. Amen. Amen. Thank you, my brother.
Amen.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ibada hii. Napotamatisha ibada hii Bwana Yesu, tulipoanza tulianza na wewe, na sasa Yesu nimetamatisha. Baba anasema ni asante. Hakika Yesu nimekuona ukitenda katika ibada hii. Wabariki wanao, wabariki wana wa madhabahu haya popote waliko Yesu, walinde, uwatakase na damu yako, kwa maana ni Mungu. Waandalie malaika wako na ulinzi wako uwe juu ya maisha yao, wafanikiwe katika maisha yao. Chochote Yesu watakachokifanya Yesu kibarikiwe. Hata chakula cha jioni Bwana Yesu nimeibariki na kuitakasa katika jina la Yesu. Wanapoipokea chakula cha jioni Yesu, hiyo chakula kiwe baraka kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya miili yao. Iwape afya, iwape uzima katika jina la Yesu Kristo. I bless you, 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 I bless you. 12 times I bless you. Kingly blessings, I bless you in Jesus' name. Amen. Shalom, shalom. May God bless you. See you tomorrow in Jesus' name. Amen. Thank you, Wilberforce, for your gift. May God bless you so much. May God uplift you. May God shift you into a new dimension in Jesus' name. Amen. Mungu awe na wewe. Mungu awalinde usiku wa leo. Mungu awalinde usiku wa leo in Jesus' name. Amen. Shalom, shalom. See you next time in Jesus' name. Amen. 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 Amen.